Upande wa ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika. Upande wa ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi ni msingi katika ujenzi wa taifa letu. Ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi hii kuna migogoro mingi ya ardhi katika maeneo mbalimbali. Leo hii watu wakitaka kutumia ardhi, hapo unaambiwa hii ardhi ni ya mtu fulani, amechukua heka zaidi ya 1000, heka zaidi ya 2000 peke yake mtu mmoja. Watu wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu wanakosa maeneo ya kuwekeza. Hatujapima ardhi yetu, Mheshimiwa Naibu Spika. Kupima ardhi na kuweka mpango wa matumizi bora ya ardhi ndio utaondoa migogoro katika nchi yetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii ikajibu changamoto ambazo zipo za wakulima na wafugaji katika maeneo yetu ili kuongeza uwezo wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho ni swala la kilimo. Kilimo ndio kinachoajiri wananchi zaidi ya asilimia 65. Ni uti wa mgongo wa taifa kama ambavyo tunasikia. Ibara 35 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 33 itasema kilimo kitaendelea kuwa ndio muhimili wa nchi yetu. Niombe sana jitihada zinazofanyika tunaziona, uwekezaji wa mbolea, ruzuku, tumeona kwenye mbegu na utaalamu mbalimbali. Tuendelee kuongeza uwezo wa wale watumishi wa ardhi, wa kilimo ambao wako kwenye maeneo yetu wakiwemo maafisa ugani. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la uzalishaji wa sukari. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili ni tete. Lazima serikali iingilie iweze kusimamia sukari katika nchi yetu. Hatuwezi kuacha soko huria kwa jambo ambalo ni muhimu kwa wananchi. Ili kilicholetwa hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, tupitishe ili NFRA waweze kununua sukari kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Watanzania. Leo hatuwezi kuwa watu wanazunguka wanaitumia siasa sukari. Hatuwezi kukubali. Serikali makini, kiongozi makini, anaposikia changamoto atafute njia ya kutatua. Njia ya kutatua mojawapo ni hii ambayo tunayo sasa hivi ya kuweza kumonopoli soko la sukari ili kuwafanya Watanzania wawe salama. Sekta ya biashara, Mheshimiwa Naibu Spika, imetajwa kwenye ilani ya uchaguzi na kwa msisitizo mkubwa sana. Ilani ya uchaguzi imesema wazi sekta ya biashara kwenye ile ibara 49, ile ibara ya 49 ukurasa wa 60 imeeleza Chama cha Mapinduzi kinatambua kuwa biashara ni chanzo cha mapato na hivyo kitaendelea kuelekeza serikali kuimarisha biashara ndani na nje ya nchi. Katika kipindi cha miaka 5, chama kitahakikisha mchango wa sekta ya biashara kwenye pato la taifa unaendelea kuimarika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninataka kukumbusha kwenye eneo hili kwamba sekta ya biashara ikisimamiwa vizuri inaweza kuongeza mapato ya nchi. Na fedha ambazo leo tuna changamoto kwenye miradi, tukiweza kuwekeza vizuri tutaweza kufanya miradi yetu vizuri. Kwa maana yake leo wabunge wanaeleza habari ya barabara, wanaeleza habari ya maji, wanaeleza habari ya mashule na vitu kama hivyo. Vikiwekezwa vizuri kwenye biashara, taifa litapata maendeleo makubwa. Nitaka nieleze Mheshimiwa Naibu Spika, leo biashara katika nchi hii kuna urasimu mkubwa. Leo mtu akitaka kuwekeza biashara yoyote lazima aache kazi zingine zote ashughulike na kuanzisha biashara. Yaani kama lengo letu tutaka kukuza biashara, tuondoe urasimu katika nchi, Mheshimiwa Naibu Spika. Sekta kwa maana taasisi zetu zinazosimamia utoaji wa vibali na vya kuweza kuanzisha biashara zitazamwe upya, Mheshimiwa Naibu Spika. Ninaamini tukitazama kwenye eneo hilo itasaidia uwekezaji na kuvutia. Leo Mheshimiwa Rais analeta wawekezaji katika nchi, lakini mtu ili aweze kuanzisha kampuni inamchukua mwezi mzima ili aweze kuanzisha kampuni. Hivyo unategemea utapata wapi kodi wakati mtu hajaanzisha biashara bado? Hii nadhani Mheshimiwa Naibu Spika liangaliwe vizuri sana. Leo nikupe mfano Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo na eneo hili nataka niliseme. Leo mtu akitaka kujenga hoteli ya gorofa, hata ikianza gorofa moja mbili, leo hii anaanza kupewa vikwazo kwamba kuna watu wazima moto nao wanataka fedha kwa ajili ya kupitisha hiyo ramani. Sisi tunataka kwenda wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Huyu mtu atakuja kulipa baadaye service levy, atakuja kulipa kodi, atakuja kulipa VAT. Kwa nini umpe kikwazo leo? Unamwambia alipe milioni 1,700,000 ili ramani yake ipitishwe. Maana yake ni kwamba hii ni changamoto. Wengi wao wamejitoa kwenye biashara kwa sababu wameona hatufanyi vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika.
Kwa hiyo sheria zingine zinaanzishwa, unasema hii imeanzishwa kwa mujibu wa sheria wizara labda ya viwanda, hii labda ni wizara ya mambo ya ndani, hii ni wizara nyingine. Maana yake nini nataka kusema? Unampa kikwazo mfanyabiashara huyu aingie ofisi hii, aingie ofisi hii, wakati mwisho wa siku anaenda kuongeza pato la taifa. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, tukitaka kwenda vizuri na mpango huu tuliousema hapa, tuweze kuondoa urasimu katika eneo hili la biashara.